Raia wa kizungu wa Afrika ya Kusini wamekataa ombi la Rais wa Marekani Donald Trump la kuwapa hifadhi kama wakimbizi ndani ya Marekani. Kupitia mashirika mashuhuri ya Afrikaners, kwa maana wazungu wa Afrika Kusini, ikiwa ni pamoja na AfriForum na Solidarity Movement, yamekataa ofa ya Rais wa Marekani Donald Trump ya kutaka kuishi Marekani kama wakimbizi na kuthibitisha dhamira yao ya kusalia nchini Afrika ya Kusini. Pendekezo hilo lilikuwa sehemu ya amri ya utendaji iliyotiwa saini siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita, ambayo pia imesisitiza usaidizi wa kifedha wa Marekani kwa nchi hiyo kutokana na wasiwasi kuhusu sera za unyakuzi wa ardhi na hatua za kisheria za Afrika ya Kusini dhidi ya Israel katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki. Hatutaki kuhamia kwingine na hatutawaomba watoto wetu sasa wahamie nchi nyingine. Tuna maslahi ya vizazi vijavyo na kuhakikisha utamaduni wetu unapitishwa kwa vizazi vijavyo. Hilo haliwezi kufanyika nje ya nchi, Kallie Kriel, mkurugenzi mtendaji wa AfriForum, alisema katika mkutano na wanahabari katika mji mkuu wa Pretoria. Philip Buys, mwenyekiti wa vuguvugu la mshikamano, aliunga mkono maoni hayo, akisisitiza kwamba wakati wa Afrika wanaweza kutokubaliana na chama tawala cha African National Congress ANC, wanasalia kujitolea kwa nchi yao na hawana haja ya kuwa wakimbizi. Serikali ya Afrika ya Kusini imekosoa amri ya utendaji ya Marekani ikiita kuwa ni ya upotoshaji na yenye misingi ya taarifa potofu. Maafisa wanasema Waafrika wanasalia miongoni mwa makundi yaliyo na uwezo mkubwa wa kiuchumi nchini humo na wakapuuzilia mbali madai kwamba wanakabiliwa na ubaguzi ulioidhinishwa na serikali. Hata hivyo, kitu pekee ambacho wanakataa ni kuwa wataitwa wakimbizi katika taifa la Marekani, jambo ambalo ni kama vile ni ubaguzi mwingine na kujiona ni kama vile hawana nchi, lakini wamezaliwa nchini Afrika ya Kusini na wana haki ya kuishi katika taifa lao. Waafrika ni wazao wa walowezi wa kizungu hasa kutoka Uholanzi ambao walifika Afrika ya Kusini ya sasa kati ya karne ya 17 wakati nchi ilipohamia katika demokrasia ya uondoaji wa ukabila mwaka 1994 na kumaliza miongo kadhaa ya ubaguzi wa rangi. Wakulima wa kizungu waliendelea kushikilia sehemu kubwa ya ardhi ya kilimo. Serikali ya Afrika ya Kusini tangu wakati huo imekuwa na lengo la kugawa upya asilimia 30 ya mashamba kwa wakulima weusi ifikapo mwaka 2030. Idara ya uhusiano wa kimataifa na ushirikiano wa Afrika Kusini ilibainisha kuwa misaada ya Marekani kwa nchi hiyo kimsingi inafadhili programu za kuzuia VVU na ukimwi na kuelezea utoaji wa makazi mapya kuwa hauendani na sera pana za uhamiaji za serikali ya Marekani. Rais Cyril Ramaphosa hivi majuzi alitia saini sheria inayoruhusu unyakuzi wa ardhi bila fidia chini ya masharti yanayoonekana kuwa ya haki na usawa, ikilenga kushughulikia tofauti za kihistoria za umiliki wa ardhi zilizoanzia enzi za ubaguzi wa rangi. Sheria hiyo imezua utata huku wakosoaji wakionya kuhusu athari za kiuchumi zinazoweza kutokea na upinzani wa kimataifa. Licha ya mvutano wa kisiasa, makundi ya Afrikaners yamesema yatazingatia kutafuta suluhu za ndani badala ya kuunga mkono vikwazo au kutafuta uingiliaji kati wa kimataifa kama vile ule unaofanywa na rais wa sasa wa Marekani Bwana Donald Trump. Tumejitolea kutafuta suluhu ndani ya taifa letu. Waafrika wanataka kutambuliwa kama kundi, si upendeleo katika nchi yao ya kuzaliwa, Kriel alisema. Mtazamaji wa The World News, bila shaka umefahamu mengi juu ya hilo na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.